Siku ardhi hii inayozungumzwa, taratibu za kisheria zikishafanywa ikakabidhiwa kwa kijiji, siku hiyo ipo. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria bado haijafika. Wakati huo sasa ikishakuwa ni ardhi ya kijiji, akaja mtu, lazima kijiji kishirikishwe. Sio sasa. Kwa sasa kisheria, kama kuna mtu anawaambia hivyo, anawadanganya ndugu zangu. Ardhi ilitolewa lease kwa mwekezaji baina ya serikali na mwekezaji, maongezi yataendelea na serikali na mwekezaji mpaka hatua zichukuliwe, ifike hatua tuwapimie. Na mimi nina hamu, Mheshimiwa Waziri, watu tu waelewe kwamba sisi tuko tayari kwa hapa tulipofikia, tumefikia hatua ya kupimia watu viwanja, tuko tayari wajulikane. Wizara yako
Tunahitaji ajira, tunahitaji kupata chakula, tunahitaji kuishi vizuri na tunahitaji amani na utulivu katika maeneo yetu. Lakini nimekuja hapa leo tuzungumze, tutafute mwafaka wa jambo hili, lakini bado naona iko shida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maana ya kuelewa nini hasa wananchi wetu wanataka. Kwa sababu mimi binafsi yangu nilikuwa nasubiri sana ile pointi ya kwamba ile eneo kwa mfano la 145 tukiwapa watu hao wanagawana vipi, lakini ni wazi usiofichika na ndio ukweli wenyewe. Idadi na mahitaji yetu hatutoshi pale 145, na huo ndio ukweli, na wala sihitaji kuwauliza swali, lakini ni ukweli pia usiofichika. Ndugu zangu, sisi tunataka nchi iendeshwe iende ka vizuri. Leo hii tunahitaji tujenge madarasa, tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji barabara, tunahitaji maisha yetu yakae vizuri, tunahitaji madawa mahospitalini. Alafu leo hii tunasimama tunasema kabisa kwamba tuko tayari yule mwekezaji asifanye maendeleo pale ili sisi tufurahishe nafsi zetu. Tunakuwa na zile akili, tunasema akili za nini, kama zile za Kihindi kwamba mimi kosa na Mungu yeye kosa. Sio serikali ya Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali hii inataka maendeleo ya watu, na maendeleo ya watu lazima shughuli za watu zifanyike. Serikali imetoa zile eka 2000 na mia ngapi hizo. Maelekezo yangu, kamishina wa ardhi, lifanyieni taratibu eneo hilo, liangalieni vizuri, tambueni maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya shughuli za kilimo na shughuli za wananchi. Lakini pamoja na hilo pia tambueni maeneo ambayo sasa tunaweza tukayapanga ili watu hawa tukawapanga kwa wale ambao wanasema hawana mashamba. Lakini pia nataka nijue, nimeeleza wazi hapa kwamba wakina nani hawana mashamba, kwa sababu najua kwamba hilo eneo la 2200 si kweli kwamba eneo lote halifai. Ziko kweli maeneo ambayo hayafai kwa ajili ya kilimo,